Ni tarehe 4 ya mwezi wa pili mwaka 2021, siku ya Alhamisi. Leo hii ni TBT na kubwa kabisa, Bona TV tumepata kutembelea maeneo ya Tabata Kimanga, mwisho wa gari zinazokwenda mjini na kwenda pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Hii ni soka la kulevya, na leo hii tuko maeneo haya katika kijiwe cha Lui, kijiwe maarufu sana katika maeneo haya ya Tabata Kimanga, na kubwa tunakwenda kuzungumza masuala ya kimichezo pekee na burudani zake zikiwa ndani. La kwanza tutakwenda kuzungumza masuala ya VPL na viporo vyake vimerejea leo hii, lakini pia tutaruka mtaa wa pili na kwenda kuzungumza masuala ya Yanga pamoja na Hamis Tambwe pamoja na FIFA na kasi. Lakini pia tutadokoa kidogo kutazama timu yetu ya vijana chini ya miaka 20 ambayo inajiandaa na mashindano ya AFCON chini ya umri huo, ambako mchezo wa kirafiki siku ya jana dhidi ya Uganda tumechapika goli 1-0. Narudia tena, tumechapika goli 1-0. Jina langu ni Isike Fredi Eli Kapitano, mziwani pechafu nikupe safi, na hii ndo sauti ya ushindi kutoka nyikani, na leo inatamba na kutambika nyika ya Tabata Kimanga. Lakini sipo pekee, nipo na jeshi zima la Bona Sports, lakini nipo na Abu Ramadhani Mr. Koti ambaye ni mchambuzi wa zamu, lakini pia nyuma ya kamera yupo Jiz Genius, mkono wa jini, kameramani bora kabisa katika kizazi cha TikTok katika nchi hii. Nataka nikwambie Salma Muhomba Sports Lady pia yupo hapa. Hayo ni uchache. Maeneo haya tunayajua sisi. Wenyewe wanasema huu ndo mwezi ule wa mahaba na mahababa. Nataka nikwambie kilele cha mapenzi ni tarehe 14 mwezi wa pili. Sisi tunazungumza michezo na mapenzi yake ndani yake. 1 kwa 2 nataka nizungumze na wadau sasa. Na kizuri ni kwamba nimeambiwa hapa kuna kitu kimoja kizuri sana hichi ambacho nakunywa mimi, nataka ujue. Hichi ni nusu dawa, nusu kiburudisho. Napata mix hapa ni kahawa pamoja na tangawizi ambayo inanifanya sauti yangu ikae safi uweze kunisikia maridadi kabisa. Hii ni huduma unaipata hapa katika kijiwe cha Lui ambacho leo hii cha Tabata Kimanga tumepata kutembelea. Lakini 1 kwa 2 nafungua mjadala kama inavyofuata. Bwana kiongozi, nataka nianze na wewe hapa karibu yangu kabisa. Kama kanuni zinavyosema, mwenge huwezi kuruka kijiji babu. Kijiji cha kwanza ndo cha kwako. Bwana, viporo vya VPL vimerudi na muda mchache baadaye itakuwa ni Simba dhidi ya Dodoma Jiji kule Dodoma, lakini pia KMC watakuwa wanapapatuana na Namungo katika mchezo wa viporo wa kwanza kupunguza viporo. Nataka nijue wewe ni shabiki wa timu gani, lakini ninavyoona kofia yako inaniambia ni shabiki wa mnyama bila shaka. Wewe shabiki wa mnyama?
Kindaki ndaki.
Jina lako nani kwanza?
Jina langu naitwa Aridi Hamisi.
Alidi Hamisi.
Aridi Hamisi.
Bwana, Simba muda mchache kutoka hapa tulipo sasa hivi itakuwa ni Ananado dhidi ya Dodoma Jiji. Ni kiporo. Simba wako nafasi ya pili wakiwa wameachwa na Young Africans ambao wanaongoza ligi watani wa jadi. Mchezo huu kwa uzoefu wako unautazama namna gani? Ushindani uliopo kwenye VPL, lakini pia ushindani uliopo kwenye mpira wa Tanzania kwa sasa, unauona mchezo katika picha gani? Timu yako inatoboa itoboe, mzee mwenzangu?
Yaani Simba Sports kwa sasa hivi ni moto wa kuotea mbali. Ya Dodoma Jiji leo akaemka kula ni shughuli pevu. Leo ni kwamba anachezea tena vitasa vingi tu kwa sababu Simba wamesimama.
Simba
Wamesimama vibaya mno. Yaani ukizungumzia Simba Sports unazungumzia wa kimataifa. Genius.
Genius.
Yaani kitu atakachofanya leo Dodoma Jiji nafikiri atajuta atakachofanya. Simba wako vizuri. Wana mziki mkubwa. Dodoma Jiji leo anakaa tu wala pressure hakuna.
Bwana, huyu ni mkulungu wa kwanza hapa, amefukiza mada kwamba leo wao ni Simba na wanamuziki mkubwa, na ametumia neno genius hili ile ambalo mimi natumia kwa kameramani wangu. Kikubwa usiache kuperuzi na kutembelea mitandao ya kijamii ya Bona TV, anzia pale Facebook, Instagram mpaka ushuani Twitter, tunapatikana kama @Bona, lakini usiache kutembelea na kwenye website yetu unaweza kutupata. Huyo ni mdau wa kwanza, nitarudi baadaye. Bwana kiongozi, meza kwanza, funda meza, funda kwanza, nianze na wewe. Asante sana. Nianze na huyu. Bwana kiongozi, niambie. Jina lako nani?
Naitwa Bakari.
Bakari jina moja. Bakari nani?
Bakari Sadi.
Shabiki wa timu gani?
Simba Sports Club.
Shabiki wa Simba Sports Club. Shabiki wa pili wa Simba. Naona hichi kijio cha Simba. Bwana, kwa sababu nianze huyu, hebu vuta huku kwanza. Kwa sababu nataka nianze na huyu. Bwana kiongozi, baadaye kidogo mida ya jioni mtakuwa mnapepetana na Dodoma Jiji. Mchezo wa kiporo. Simba yuko nafasi ya pili. Lakini ukitizama ratiba ya Simba ilivyokaa imekaa tight sana. Leo tarehe 4 Simba na Dodoma Jiji. Tarehe 7 Simba narudi Dar es Salaam uso kwa macho na Azam FC. Tarehe 12 anatakiwa aende Kongo akapapatane na AC Vita. Tarehe 20 anatakiwa arudi Dar es Salaam hapa mpasuani na Yanga. Tarehe 23 National Al Ahly ya chini ya Pitso Mosimane, mabingwa wa Champions League watakuwepo hapa Tanzania. Kwa mujibu wa hii kalenda na hii ratiba ilivyokaa, timu yako ya Simba unaiona wapi?
Simba na kikosi kipana, tumesajili vizuri na usitoshe pia leo point 3 tunachukua na tarehe 7 zamu atakaa. Kutoka hapo utaenda kwa AS Vita kule, tutaenda kupambana vizuri. Tukipata draw sio mbaya, tukishinda ni matokeo ya mpira. Tutarudi hapa tuje kucheza na watani zetu, tutapata mafanikio, tutashinda.
Unataka kuniambia kwamba kwa hii ratiba ilivyokaa baada ya Dodoma Jiji, Azam, AS Vita, Yanga, National Al Ahly, Simba anapata matokeo michezo yote hii?
Ndio maana nakwambia Simba na kikosi kipana.
Una maana gani kwa kipana TP Mazembe juzi hapa chuma imekuwa ngumu?
Hamna, TP Mazembe timu kubwa ile, timu kubwa.
National Al timu ndogo eh?
Unajua Simba anapotafuta kitu, ngoja nikwambie, Simba anapotafuta kitu chake cha muhimu, yani akosei, atakipata tu.
Tuheshimiane. Kwa hiyo anapigwa Dodoma Jiji leo, anakuja anapigwa Azam, mnakwenda mnampiga AS Vita au AS Vita ugenini, mlikula dala mzee pale Kongo.
Hamna, Simba msimu iko vizuri babu, iko vizuri.
Iko vizuri.
Iko vizuri.
Takurudia. Bwana unasema bwana, bwana wewe acha mimi nisogee. Bwana niko nasogea kwa baba yangu hapa. Jesus sijali, cha msingi aonekane baba tu. Mzee wangu kwanza heshima yako.
Nashukuru sana na karibu sana.
Asante, asante, asante. Kurba Manta Shah State Bugi, yani karibu na ukae. Baba yangu nataka tuangalie swala na ajenda ya kwanza tunazungumza kuhusiana na viporo vimerudi vya VPL. Lakini tutatazama kwenye ukiangalia msimamo Yanga anaongoza akiwa nafasi ya kwanza, Simba nafasi ya pili, nafasi ya tatu na nne kwa watu wengine wanapapatuana. Azam yuko huko na watu wengine. Nataka uniambie kwa mujibu wa viporo vilivyokaa na ukimtizama Namungo pamoja na Simba ambao wao ni wawakilishi kwenye vilabu barani Afrika, nafasi yao kwenye hivi viporo ipo wapi? Ipoje? Unafikiria watafanya vizuri kwenye viporo vyao ambavyo vinaanza leo na Jumapili?
Bwana nashukuru sana kunikaribisha. Mimi naitwa Ali. Ni mpenzi wa Young Africans. Mimi ni mpenzi wa Young Africans. Sasa tunazungumzia viporo. Viporo hivi havikukaa vizuri kwa wenzetu. Na kwa sababu timu yetu imeshaanza kutoa indicator. Yeah, maana tunakwenda mbele. Yanga ni mbele kwa mbele, kurudi nyuma ni mwiko. Wasifikiri tena indicator itazima. Indicator itaendelea kuwaka. Majigambo yao kusema wana vikosi vipana, sijui wana wachezaji wengi wakina Chikwende. Mimi nawaambia wamsajili hata Chinyerere aliyepiga pasi kwa Chikwende. Lakini sisi kazi ni moja. Kazi ni moja. Tunakwenda mbele na VPL ni ya kwetu Yanga.
Na VPL?
Ni ya kwetu Yanga.
Na VPL?
Ni ya kwetu Yanga.
Mara tatu na VPL?
Ya kwetu Yanga.
Bwana mzee ameanza kuchafua hali ya hewa. Mzee anazungumza, watu wanacheza viporo, anazungumza ubingwa ni wa Yanga. Ukitizama Simba kama anashinda viporo vyake vyote, anawafikia nyinyi pointi zenu na anawashusha kwa magoli yake mengi. Nataka uniambie mzee mwenzangu, unavyosema kwamba VPL ni ya kwenu, kipi ambacho kinakutosheleza kujinasibisha na kwamba VPL ni ya kwenu?
Kitu kinachonasibisha sisi kwamba VPL ni ya kwetu kwa sababu kwanza timu yetu ni bora. Wao wamesajili wachezaji wengi lakini si bora. Si bora. Kwa hiyo hawawezi kuepuka katika hizi mechi tatu. Lazima wataponyoka mahali.
Lazima utaponyoka mahali.
Lazima waponyoke. Kama si leo kesho.
Kwa hiyo kwa Dodoma Jiji, Azam kuna jambo litatokea baya.
Lazima liwatokee jambo moja hapo. Na kila siku sisi tunaombea adui zetu njaa.
Mnaombea adui zenu njia.
Njaa. Tena njaa ya kali.
Jaka.
Yeah.
Mzee nataka nihamie kwa mchambuzi wangu wa zamu kutoka Bona TV ni Abu Ramadhani Mr. Koti. Nitamrudisha kwenye swali la msingi sana. Aniambie kwa usajili uliofanywa na klabu ya Simba, kina Chikwende ameingia, kina Lukosa ameingia hapo, lakini pia na ameingia yule Peter Mdua kama sijakosea jina lake kutoka Zimbabwe, bila shaka alikuwepo chani kule. Lakini nataka niambie pia kocha mpya ameingia Simba, Didier Gomes da Rosa kutoka Ufaransa, umri miaka 51. Lakini Milton Nionovi, kocha wa magolikipa kutoka Brazil pia ameingia. Kwa mseto wote huu ukijumuishwa kwa Simba na michezo ya Simba Super Cup, nataka nieleze kiufundi sana naiona Simba wapi. Kuanzia VPL viporo, mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika na hali yote ya ujumla ilivyo. Abu Ramadhani Mr. Koti, mzee wa kutaptap, karibu sana mzee mwenzangu.
Asante sana. Kwanza kabla ya kuanza na ulichoniuliza, vikosi vya timu zote mbili vimetoka, kwa maana vikosi vya kikosi cha Simba na Dodoma Jiji. Tukianza na wenyeji Dodoma Jiji, kwa maana golikipa ni Aaron Kalambo, kuna George Wawa, kuna Abubakar Ngarema, kuna Agustino Samson, kuna Bwana Bakari, kuna Salmin Hoza, kuna Jamari Mtegeta, kuna Steven Sylvester, kuna Omar Abdallah, kuna Hamisi Ncha, kuna Dickson Ambundo. Hao ni watu ambao wanaenda kuwakilisha Dodoma kwenye watu 11. Sababu kuna Peter Manyika, kuna Jukumu Kibanda, kuna Hasani Kapona, kuna Eric Nkosi, kuna Santos Thomas, kuna Peter Mapunda, kuna Cleophas Mkandala, na hao ndio watu 11 ambao na hao ndio watu ambao wanaenda kuiwakilisha Dodoma Jiji. Lakini kikosi cha Simba golini kuna Aishi Salum Manula, kuna Shomar Kapombe, kuna Mohamed Hussein Shabarara, kuna Kenneth Wilson Juma, kuna Pascal Wawa, kuna Tadeo Lwanga, kuna Clatous Chota Chama, Rally Bwalya kuna eneo la midfield. Kuna Meddie Kagere ataongoza safu ya ushambuliaji, Bernard Morrison mzee wa kuwakela atakuwepo kwenye kikosi, na Luis Miquissone ndio atakuwa anafunga kwenye eneo hilo la wachezaji 11. Lakini kwenye kikosi hicho sabu yuko Beno Kakolanya, Gadiel Michael, Ibrahim Ajibu Migomba, Mzamiru Yasin, Ibrahim Muame, Miraji Athmani, na mtu ambaye alizua utata kwamba kuna mtu atachomoka kwenye kikosi, kuna mtu anatakiwa atoke kwenye kikosi, yawe ni Perfect Chikwende amekuwepo kwenye eneo hilo, kwa maana moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza kilichokuwepo Simba, ina maana amechomoka mtu, ameingia Perfect Chikwende. Ni nani aliyechomoka humo? Ni bado tunasubiri taarifa rasmi kutoka kwa Simba, japo kuna taarifa ambazo zinasemekana ni Francis Kahata ndo amechomoka kwenye hicho kikosi cha wachezaji wanaocheza ligi za ndani kwa ajili ya kuwakilisha hivyo. Kwa hiyo Francis Kahata ataendelea kuihudumia Simba kwenye mashindano ya kimataifa kama itakuwa kweli. Tukirudi kwenye swali lako la msingi, usajili aliofanya Simba, ameingia Lukosa Junior, wameongeza beki mmoja Samba de Peter, wamemuongeza Perfect Chikwende kwenye eneo hilo. Tadeo Lwanga amekuja, japo ni alikuja mwanzoni tu mwa dirisha la usajili. Ni wachezaji ambao wamekuja kuleta impact. Tumewaona wakiwa kwenye mashindano ya Simba Super Cup. Kwa mfano Tadeo Lwanga ameanza kuonesha kitu, hakuwa kuna na mashindano bora sana alipokuwa kwenye mashindano ya Mapinduzi, lakini kwenye Super Cup amecheza mechi mbili, mechi ambazo zimeenda kuonesha kwamba taratibu taratibu ni mtu ambaye anakuja kugain fitness yake. Lile tatizo ambalo alikuwa analizungumzia kwamba hana match fitness limekuja kujionyesha hivyo. Kwa hiyo tunasubiri wakati uendelee kumhukumu, lakini tukija kumwangalia mtu kama Lukosa Junior ni mchezaji ambaye amepita moja ya vilabu vikubwa barani Afrika, kwa maana tunazungumzia Esperance. Ni amepita kwa amecheza wakati huo. Kwa hiyo hatuwezi kumzungumza sasa hivi kwamba ni bora ama la. Tunahitaji kumpa naye nafasi kwa sababu naye ana muda mrefu amekaa nje akiwa hajacheza mpira. Ina maana hata alivyoingia kwenye mchezo wa kwanza, kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, hatakuona ule ubora wake wa 100% kwa sababu hata yeye match fitness imeonekana kuwa ni tatizo kwake. Kwa hiyo wanahitaji kuingia kwenye kikosi taratibu taratibu, lakini wachezaji waliopo na ukubwa wa kikosi cha Simba, kwa maana ukiangalia kwenye idara mbalimbali, ukiangalia kwenye idara ya goalkeeping kuna Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya na Ali Salum, unaona ile competition kwa Aishi Manula. Beno Kakolanya amecheza mechi mbili za mashindano ya Simba Super Cup, ameenda kuwa golikipa bora wa mashindano. Ina maana amemuongezea kitu cha ziada golikipa, amemuongezea kitu cha ziada mwalimu Gomez, kwa maana kuamini kwamba hata golikipa ambaye alikuwa anakaa benchi Simba ana ubora ule ambaye amekuwepo. Aishi Salum Manula Tanzania 1 golikipa ambaye ametoka kwenye mashindano ya CHAN, mwalimu ameamua kuanza naye leo kwa sababu ni golikipa namba 1 wa timu. Nadhani atakuwa ameanza kutokana na structure yake iliyokuwepo huko nyuma na mwalimu Seleman Matola, kuna vitu atakuwa amemshauri. Shomari Kapombe, Zimbwe Junior ni wachezaji ambao performance zake huwezi kuzidefine haraka haraka na wala huwezi kuelezea kwa juu juu. Na maana ni wachezaji ambao wameshaonyesha ubora mkubwa sana. Kwa hiyo natarajia mambo makubwa sana kutokana na natarajia vitu vingi kutokana na performance yao in terms of ubora. Pascal Wawa, wakina Kennedy Juma na wengineo kwenye safu ya ulinzi, wakina Onyango, Old Boy wamekuwa na performance nzuri sana kwenye mashindano ya Super Cup pamoja na mashindano ya Mapinduzi. Kwa hiyo tunatarajia kuona vitu vingi sana. Wameongeza mtu eneo la katikati ambaye atakuja kusaidiana na Jonas Gerard Mkude, na kwa mechi kadhaa mimi nilizomtazama binafsi nimeona atakuja kuongeza kitu kwenye upande wa Simba, kwa maana Tadeo Lwanga kwenye safu ya kiungo ya juu.
Kwa maana ameongezeka Perfect Chikwende, ni mchezaji ambaye ana aina nyingine ya uchezaji tofauti na viungo wengi waliokuwepo, kwa maana ana uwezo wa kukimbia na mpira haraka zaidi, amekuwa na sprint zake na mikimbio yake imekuwa ikionyesha kitu kingine cha tofauti. Kwa hiyo naamini mwalimu ana kazi kubwa sana ya kufanya mazoezini kuiunganisha timu, kwa sababu tayari ana wachezaji bora. Ukianza kutaja kwenye eneo moja moja, inaweza nikawa ni chungu kulitamka, lakini kwenye uhalisia tunaweza tukazungumza hivyo. Miaka mitatu hii tunaizungumza sasa hivi, Simba ameseti standard ya mpira wetu wa Tanzania kutokana na performance yake na wachezaji wake in terms of mchezaji mmoja mmoja, lakini kwenye swala la mwalimu kuichukua timu kuiunganisha ikawa pamoja, hilo ni jukumu la mwalimu. Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa mujibu wa swali lako ulioniuliza, naona Simba akiendelea kufanya vizuri, japo haitakuwa rahisi kiasi hicho.
Basi sawa. Anasema bwana, ukipiga unatakiwa kupigwa pia. Naomba nipite na nije nikae huku kwanza. Hapa sisi tunakula fresh, yani hapa njaa haitaki kuwepo kabisa. Bwana, huyo ni mchambuzi wa zamu Abu Ramadhani Mr. Kote, ametoka kudadavua na kuchambua kwa upembuzi yakinifu swali nilomuuliza, swali la mtego sana, ni namna gani ratiba ilivyokaa ya Simba ukijumlisha na michezo yao ya Super Cup. Simba watacheza michezo takribani isiyopungua 10 ndani siku isiyozidi 20. Unaweza kuelewa kama huna kikosi kipana, hauko sawa sawa, huna wachezaji wenye utimamu wa mwili na kiakili, unaweza ukavuna mabua. Swali la msingi kwa mshikaji wangu anapiga menyu hapa, kwamba kofia inasema yeye ni nani, sitaki kujua. Nataka niambie, nataka tuzungumze mzee mwenzangu, au sio bwana, kwamba wewe ni shabiki wa Simba, sio swali. Nitataka nijue tu jina lako tu.
Bwana,
Sven, taratibu, taratibu, hii shughuli ya kwako, meki imekuja kwako. Sven ameondoka, ameingia Didier Gomes da Rosa, Mfaransa huyu, umri takriban miaka 51. Kocha wa makipa aliondoka baada ya sekeseke la kufungwa na Prisons, ameingia Milton Nionovi kutoka nchini Brazil. Simba ipo kwenye mashindano ya VPL, Simba ipo kwenye mashindano ya kombe la Azam Sports, lakini Simba ipo kwenye mashindano ya vilabu bingwa barani Afrika. Kocha ni mpya, anaanza na kiporo chake cha kwanza leo mkoani. Unaweza kusema nini kuhusiana na hii hao watu wapya? Achana wachezaji, nataka unizungumzie tu makocha wako walioingia hapo kwenye klabu ya Simba. Je, watawafikisha katika nchi yenu ya ahadi? Jina lako nani?
Kwa jina kwanza mimi naitwa Ibrahim Chaulecha, au kwa jina maarufu watu wamezoea kuniita Dai Coach Suyama. Ni mnyama,
Bwana, naomba urudie hilo jina lako la pili.
ili jina la nickname Dai Coach Suyama.
Maarufu nani? Ina maana gani?
Dai Coach Suyama, hii ina maana hili jina nilipewa tu na mtu mmoja maarufu, lakini ndio hivyo limetokea kukaa na mimi nimelikubali.
Ulipewa tu. Basi twende kwenye majibu yangu. Ehe, unaiona wapi Simba yako iko chini ya kocha Didier, coach kipa, kocha makipa walioingia, unafikiri unaweza kuwafikisha katika nchi yenu ya ahadi kwenye klabu yenu?
Yeah. Kuhusu benchi la ufundi, kuhusu kocha wetu mpya, kwa mimi binafsi mimi sina wasiwasi naye kabisa, kwa sababu ukiangalia ubora wa wachezaji ambao wako pale Simba unajieleza kiukweli, ila kuna vitu tu vidogo ambavyo vinahitaji kweli mwalimu mtu wa kusimamia, kwa sababu wale na pamoja na ubora wao lazima watahitaji mtu wa kusimamiwa.
Vitu vidogo, vitu gani mfano?
Vidogo vidogo tu.
Hebu vihitaji hapa tujue, watu wa Simba wajue na Watanzania wajue.
Vitu vyenyewe vidogo naweza nikasema labda muunganiko tu, yani mtu wa kusimamia muunganiko wa kujua kwamba Miquissone acheze na nani, bana Lwanga acheze na nani, anakuwa mzuri sana.
Okay.
Lakini all in all jamaa yani hana kazi kubwa sana.
Hana kazi kubwa sana.
Hana kazi kubwa sana.
Sasa kuna wenzenu upande wa pili Young Africans, mashabiki wao wanatamba, wanasema kwamba kocha huyu kama ameshindwa kuifunga TP Mazembe katika ardhi ya Tanzania, atamfunga AS Vita, atamfunga National Al. Kama akaweza kuifunga Al Hilal tu hapo Sudan, ataweza kufunga miamba ya Afrika. Maana anakuja National Al hapa, lakini pia atakuja AS Vita hapa.
Brother, mimi naweza nikasema kwa level ya Simba sasa hivi wachezaji wanavyoonyesha ile performance, brother, kiukweli mimi naweza nikakwambia Simba kwa sasa hivi kwa Tanzania hii inaweza ikacheza na timu yoyote kubwa barani Afrika.
Yoyote kubwa.
Yoyote kubwa, awe Al Ahly, awe El Merreikh, awe sijui Casablanca.
Wacha we.
Yani sisi tunapiga nao, yani tunakiwasha brother.
Back to back na mnapishana kama kawaida.
Yani kama kawaida wewe mwenyewe unaona ndimu linaloonyeshwa.
Mimi nakusikiliza, mimi sijaona, nakusikiliza.
Ndimu liloonyeshwa juzi kati hujaliona ndimu la ukweli.
Hiyo TP Mazembe bila bila au ila Al Hilal 4-1.
Ai, ya Mazembe pamoja ndio hatujapata goli, lakini wao wenyewe baadhi ya wachezaji wa Mazembe nilipata nukuu fulani hivi, kama yule striker wao yule nani Koyati anakwambia nimeona mtu kama Chama pale Simba, yule Chama ise da sio mtu mzuri ise, yani ni mtu mmoja balaa.
Hiyo Mazembe.
Anaweza akacheza hata timu yoyote kubwa Afrika hapa na anaanza. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, wanachama, wapenzi, sisi tunasuzika sana kusikia hizo kauli kutoka kwa wachezaji wetu, kwa sababu tuna wengine wanabeza kupita, yani kujua kutokujua tu kwamba uwezo wa mtu, na wanaona uwezo wa mtu lakini hawataki kukubali.
Bila shida.
Brother.
Yanga anaongoza ligi.
Yep.
Na nyinyi mnaweza kucheza na timu yoyote ndani ya bara la Afrika. Lakini mmeumia. Yanga anaongoza ligi, Yanga bingwa kombe la Mapinduzi, na akiwapiga nyinyi ambao mnaweza kucheza na klabu yoyote barani Afrika, lakini kwa Yanga mlikula nondo moja mkalala chali. Hebu maana yako ukiniambia mnaweza kucheza na timu yoyote barani Afrika ina maana gani ikiwa si Yanga mmeshindwa kumcharaza? Sare kwenye ligi, mmepigwa Mapinduzi na mko nafasi ya pili kwenye ligi, mzee mwenzangu.
Hapana, sisi tunaamini zaidi katika mchezo. Hayo matokeo yanakuja ndani ya mchezo. Mchezo tunaocheza sisi kiukweli, hata Yanga wenyewe kuna kitu kinawavutia kupitia Simba, na baadhi ya viongozi wao wanakiri pia kweli da Simba bwana wana performance kali sana, wana performance kubwa, wametuzidi sisi. Sisi ndo kwanza tunatafuta muunganiko wa wachezaji. Naona, lakini kwa Simba ukisema kwamba kutoka suluhu na Yanga, yale ni matokeo brother.
Yale ni matokeo.
Ni matokeo tu.
Bwana, huyu ni mdau anazungumza kwamba yale ni matokeo. Simba ikikosa matokeo uwanjani ni mpira tu, lakini wana kikosi cha kupapatuana na klabu yoyote barani Afrika. Ni kuibia siri, katika viwango vya bora vya klabu barani Afrika Simba ni nafasi ya 17. Waulize Yanga kwa nafasi ya ngapi, sio la kwangu. Nataka mjadala wangu kwanza umefungwa hapa, narudi kwa mzee hapa. Mzee aliniambia klabu ya Yanga, nataka nirudi hapa. Baba yangu, jana kumetokea tamko kubwa sana kutoka kasi FIFA huko. Mahakama ya Usuluhishi Kimichezo imebariki kwamba Hamisi Tambwe aliyefungua kesi na mjadala kwamba anatakiwa alipe fedha zake takriban milioni 41 zisizopungua. Na taarifa hii imekuwa kubwa sana kwenye vyombo vya habari vya Tanzania na huko Afrika Mashariki na Kati. Leo klabu ya Yanga imetoa taarifa kabisa rasmi kwenye kurasa zake za kijamii kwamba wamepokea hiyo hukumu na wamepokea maelekezo yote ya kufanya na wameahidi watalifanyia kazi haraka sana hili jambo. Ni aghalabu kuiona Yanga inajinasibisha kuwa ina uwezo wa kiuchumi mzuri chini ya GSM wakipelekwa mahakamani kwa milioni 41 tu. Mzee, taarifa hii kwa klabu ya Yanga inaichafua kwa kiwango gani? Ama hii taarifa imekaje ulivyoisikia kwako wewe?
Taarifa hii tumeisikia, lakini imekuzwa kuzwa na washabiki wa Simba.
Bwana, taarifa wadau mmeikuza. Haiko hivyo kumbe. Mzee anasema taarifa ya Yanga kudaiwa na Tambwe imepigwa sana propaganda. Kwa nini wameikuza unafikiri?
Wameikuza kwa sababu tumemuona kama msemaji wa Simba anazidi kukuza zaidi, lakini anakuza anasema oh, Yanga wana madeni watafungiwa tu miaka mingapi?
Ameikuzaje babangu?
Yani anaomba tufungiwe kutosajili, kitu ambacho hakiwezekani.
Ili
Yanga ni timu kubwa, hatuwezi kufungiwa kwa kushindwa kulipa milioni 40. Milioni 40 nafikiri toka jana ilishatumwa na yule bwana Tambwe. Ashukuru Mungu kwamba milioni 40 imeingia huko Burundi, kuna njaa Burundi, si Rwanda, shaingia kwenye simu. Churr.
Kwa jana mmemalizana naye.
Tumemalizana naye, hatuna shida naye.
Sasa babangu wewe, jambo hili mpaka lenda mahakamani, lenda FIFA, Yanga ina nyinyi Yanga mnasema mna uwezo. Yanga juzi imechukua kombe la Mapinduzi, imewapa wachezaji takriban 250 mpewa wachezaji wagawane. Milioni 41 tu imeitia dosari kubwa namna hii. GSM wako pale.
Si ndio inashangaza kama mmewagaia wachezaji milioni 40, milioni 200, mtashindwaje milioni 40?
Inashangaza eh? 200.
Sisi sio kama Simba, unatoa milioni 15 mfuko huu, unaweka mfuko huu, unasema eti imecheza kikombe cha Mapinduzi.
Una maana gani? Kwa hiyo Simba imejijenga.
Figisi yenyewe ni ya fiksi. Ukaanza kucheza na watu lezi, wana corona, wameugua, hawajacheza siku nyingi, ukawapiga 4. Kuja wa pili hawa nao wamehangaika hangaika kukaa nyumbani sare.
Sare.
Sasa hiyo ni timu.
Kombe amechukua amepeleka bungeni.
Sasa yao wamechukua wamepeleka bungeni. Unatoa mkono wa kulia unaweka mkono wa kushoto.
Bwana wanajibia.
Wenyewe. Wao mashabiki wa Simba hao ndio wamekuza ili neno la kudaiwa si 40,000. Na kwani ndio mara ya kwanza kudaiwa? Na sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza.
Mbona wachezaji wengi wanadai, makocha wanadai.
Sasa lakini
Ulisikia imekuzwa kama hii?
Mwinyi Zahera hapa katikati.
Hii wamefurahia kwa sababu sisi hatutaki kusajili kwa miaka mitatu. Sasa wanaona wamefurahia kwamba hatutasajili kwa sababu usajili wao sisi tutautimua siku tukicheza nao.
Kwa kwamba
Wataanza upya usajili waliofanya basi.
tarehe 20 mwezi huu Yanga na Simba, unajua
Itabidi waanze upya.
waanze upya.
Wataanza upya.
Bernard Morrison na Yanga, wazee Kimwakalebela amezungumza kwamba bado wana kesi yao ya msingi kule kasi na wao. Kwa hiyo muda wote tunaweza tukasikia jambo lingine likiibuka Simba kubwa na nyinyi mkawacheka. Kweli bado kasi, bado Yanga na Morrison bado mna jambo naye?
Sisi Morrison hatuna jambo naye sana.
Hamna jambo naye sana.
Hatuna jambo naye sana. Lakini tunataka kumuonyesha kwamba Yanga ni klabu kubwa.
Yanga?
Ni klabu kubwa na tunafahamu sheria. Yeye anajisema eti yeye ni mwanasheria. Mwanasheria ana junju hapo mbele. Atakutana na junju la Yanga.
Mwanasheria na nini hapo mbele?
Junju liko nywele juu.
Na kichuguu, kiduku.
Kiduku sijui kama ndio nini, lakini kimekuwa kama cha shoro anayekula pilipili yule.
Na inasemekana mmempiga na kibluetooth cha Bagamoyo.
Hakuna mtu yote kampiga, wasiwasi wake tu. Na wasiwasi wa washabiki wa Simba. Hasa hasa Manara ndo kakuza hiyo.
Kakuza eh?
Na sisi tunamwambia Manara hawezi kupata leseni ya kuendesha gari.
Kwa nini?
Mlemavu. Macho.
Ai agagi. E bwana, huyu ni mzee katika kijiwe hichi cha Lui hapa Tabata Kimanga. Mwisho kabisa usafiri, unaweza kuona magari mengi yametapakaa eneo hili. Hii ni ishara kwamba tuko Tabata Kimanga mwisho. Na kizuri ni kwamba wanasema Haji Manara hawezi kuachiwa gari kuendesha, maana macho yake hayako vizuri sana. Si mimi, ni maneno ya wadau katika kijiwe hichi cha Lui. Nataka niseme ukweli kwa masikitiko makubwa sana. Leo tutakuwa na muda mrefu sana kukaa na wadau hapa, kwa sababu tutaka tuachie nafasi na wao waende wakawe mashuhuda wa viporo vinavyoanza muda mchache kutoka sasa. Nasikitika kusema kana kwamba mimi nakaribia kukomea hapa, lakini nataka niongee na mdau mmoja wa Simba, alafu nataka jinsi sijafika maeneo haya Nataka mtu mmoja tu, nataka nikaongee naye mtu mmoja. Nataka nifike hapo, alafu na mimi nitakuwa naondokea hapa, maana mimi mwenyewe nataka niwahi ndege ya saizi kukimbilia Dodoma hapa. Bwana, nimefika maeneo haya hapa kwa mdau mwenzangu. Bwana kiongozi, habari za muda huu kwanza?
Nzuri kabisa bwana, hali yako?
Hali yangu mimi ni buheri wa afya kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama, safi na nzuri kabisa. Mzee wangu, jina lako nani?
Mimi naitwa Samuel.
Huwezi kuwa na jina moja bwana.
Samuel Francis.
Asante. Shabiki wa timu gani?
Yanga.
Shabiki wa Yanga. Sasa nyinyi Yanga bwana, mmepata kesi Hamis Tambwe, lakini kuna msururu wa viongozi na wachezaji wenu wa zamani wamekuwa wakishtaki klabu ya Yanga kudai maslahi yao aidha kwenye masuala ya posho za usajili au malimbikizo ya mshahara. Nataka nikupe orodha ifuatayo. John Njoroge kutoka Kenya, naye alifungulia kesi klabu ya Young Africans. Wisdom Ndlovu, naye alifungulia kesi Young Africans. Shadrack Nsajigwa naye aliwahi kuishitumu klabu Yanga na idai. Stefano Mwasika naye alikuwa katika kundi hilo. Mpapa Mwinyi Zahera, Boniface Mkwasa, Marashi yuko hapo, Vincent Andrew Dante na kina Sendeu wasemaji wa zamani, kina Msigwa walikuwa naibu katibu mkuu wakati wenu, wamekuwa wakiwapelekeni mahakamani mara moja mara mbili. Constantine Papichi, kocha mmoja wapo aliyekuifunza Yanga, naye pia alipata kuishitumu Yanga. Sasa kuna kasumba moja inawekwa hivi kwamba wachezaji wa ndani wakiwashtaki kina Juma Abduli, kina Haji Mwinyi Ngwale, wakizishtaki hizi timu mbili kubwa kudai maslahi yao, wamekuwa wakiitwa kama ni vibaraka au wakitumiwa na upande mwingine, ama mmekuwa mkiwabatiza kwamba sio wazalendo. Lakini kina Njoroge, kina Hamis Tambwe wakizidai hizi klabu na kuzipeleka FIFA, wanaonekana mashujaa. Kwa nini watoto wetu wa Kindewa wazao wakidai haki zao kwenye hivi vilabu vikubwa viwili, moja wapo klabu yako, kwa nini mnawashutumu kama Dante, mnamuona kama ni kupe fulani uchawa fulani kaingizwa kwenye klabu yenu? Kwa nini wazao wanaonewa sana kupata haki zao kwenye hivi vilabu vikubwa viwili, hasa hasa klabu yako ya Yanga?
Ndugu mtangazaji, kwanza nashukuru.
Asante.
Ili swali lako ni maridhawa, ni zuri sana.
Karibu.
Kwa habari ya klabu yangu ya Yanga na tatizo la kudaiwa na baadhi ya watendaji wake ama wachezaji, hilo ni jambo la kawaida. Hilo ni jambo la kawaida.
Yaani kudaiwa na mchezaji jambo la kawaida.
Kwa sababu yule ni mtumishi na anaweza kuwa na maslahi yake ambayo anadai klabu. Hilo lipo Simba, lipo Yanga, lipo Afrika, lipo mpaka Ulaya.
Ipo mpaka Ulaya.
Yani unaweza kuwa na mtumishi ama mchezaji na kukawa kuna baadhi ya mambo ambayo anadai klabu.
Sasa nyinyi Yanga taratibu. Nyinyi Yanga kesi zimekuwa nyingi sana. Alafu inafikia mpaka mnapelekana FIFA mahakamani. Maanake Yanga tunaambiwa Yanga ina pesa. Yanga hii tumeambiwa imesajili wachezaji wanaofika Kalinyozi inafika takriban milioni 300, 400, 500, 700. Milioni 41 mnapelekwa FIFA.
Haya mambo yanakuzwa mtangazaji, ndugu mtangazaji.
Yanakuzwa eh? Yanakuzwa na sisi waandishi wa habari au kina nani?
Upande wa pili
Simba anakuza. Manara anakuza. Anakuzaje twenzetu?
Manara anakuza.
Anakuzaje?
Hadi kwamba Yanga wanaukata. Lakini hii Yanga hii ya GSM, hii ni Yanga kampuni. Tofauti na wenzetu wao ile timu ni ya mtu mmoja, lakini hii Yanga kampuni pale hii ni GSM.
Hii ni Yanga kampuni ile ya mtu mmoja. Una maana gani kusema ile kule mtu mmoja? Ile maana mtu mmoja una maana gani?
Kule mtu mmoja
Nani huyo mtu mmoja tena babu?
Mo timu yake kule.
Mo ndo mwenye timu yake kule. Ila nyinyi timu yenu kule kampuni.
Hiyo kampuni huko.
Haya milioni 41 turudi point usitoke njia.
Hii hela ishalipwa.
Haya imelipwa.
Imeshalipwa. Milioni 41 kwa ni hela kwa kampuni Yanga kampuni. GSM hiyo ni hela ndogo sana. Yanga sasa hivi inafanya vitu vya kimataifa, tuna kopi kwa La Liga kule, tunaendesha mifumo ya klabu kimataifa. Kwa hiyo sasa hivi Yanga ndio timu ya kujifunza jinsi ya kuendesha klabu na kulipa wachezaji kwa wakati, kwa muda. Bwana, kama una taarifa sasa hivi vijana wako kule, kuna pooling, kuna kula, tuko Kigamboni sasa hivi.
Pale kwa vitu pazuri.
Tuko Kigamboni sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi Yanga ya kimataifa.
Yanga kimataifa.
Sasa hivi ya kimataifa.
Unataka kunihakikishia tutasikia tena swala la kudaiwa Yanga hela hata kidogo, si ndio?
Sasa hivi mambo kudaiwa hamna tena. Hamna tena.
Yakitokea
Haiwezi. Kwa Yanga hii? Hakuna hiyo. Kwa sababu sasa hivi tuna mfumo wa kisheria wa kikampuni. Sasa hivi tuna mfumo wa kisheria wa kikampuni wa kulipa wachezaji. Sasa hivi tuna vijana wametoka Ulaya kama huyu Fiston huyu.
Fiston,
Bwana. Huyu sio mchezaji wa kiwango cha nchi, lakini Yanga kwa uwezo na jeuri ya pesa imemleta Fiston hapa.
Saido, Carlinhos, hela hizo.
Saido, tuna kina Saido, kina Carlinhos, wako watu sababu ya hela.
Hela hiyo.
Hela, huwezi mleta Saido hapa. Lakini wale wamekuja kwa sababu ya nguvu ya pesa.
Sasa ngoja nikuulize swali la mwisho ambalo nikiwa naondoka. Wanasema eti Saido, Raul Fiston pamoja na Carlinhos ni wachezaji ambao Simba imewaacha, nyinyi ndio mkachukua.
Uongo, Simba haina. Simba inaposajili ni paka Yanga awe amepoint mtu. Unasikia kina Chama hawa ni Yanga kawaleta, kina Kagero ameifuata Yanga hapa. Yanga aliposhindana na hao watu ndo Simba anachukua mabaki ya Yanga. Ya Simba anamfuata Yanga. Wa kwanza kuzaliwa Yanga ndo akaja Simba. Chunguza kabisa we Gogu, utajua timu ya kwanza kuzaliwa ipi.
Yes, Yanga na umri mkubwa mwaka mmoja mbele ya Simba, mwaka 1985 Yanga, 86 Simba kama sijakosea.
Sawa.
Kwa hiyo nyinyi mna mwaka mmoja mbele yao. Kwa hiyo mwaka mmoja ndio ukubwa.
Huu mwaka mpaka sasa hivi ndo tunawatangulia hata kwenye kusajili wachezaji bora, inaanziaga Yanga. Yanga ndio timu mabingwa wa kihistoria, ni Yanga, sio Simba.
Sasa mbona Bernard Morrison kaenda Yanga, kaenda Simba?
Sasa Bernard Morrison ana matatizo.
Ana matatizo? Matatizo gani?
Ala, kapiga mtu juzi uwanjani anampiga, alafu anamwambia refa kwamba bwana ana haki ya kumpiga mtu. Sasa mtu kweli wewe mchezaji anapiga mtu uwanjani alafu anajihesabia haki.
Kweli. Anajihesabia haki.
Kidogo kuna tatizo pale kwa Bernard.
Ndio maana mmemfungulia kesi FIFA.
Kumuonyesha kwamba Yanga ni klabu kubwa.
Kumuonesha kwamba Yanga Afrika.
Ni klabu kubwa Afrika. Yeah.
Naomba niseme asante sana, muda wangu naambiwa umekwisha kabisa. Natamani tuongee muda mrefu leo, na sisi tutakatuachie muende kwenye majukumu yake. Hapa hapa unapaona hapa, yani hapa ndipo ambako sehemu nilikuwa mimi natamba na kutambika. Hapa ndipo unaweza kupata huduma mbalimbali. Hapo unapata kitu kinaitwa mixer. Ukipewa kitu mixer kutoka hapa, ni maana unachanganywa kahawa na tangawizi. Nataka nikuhakikishie sauti yako itakuwa mororo murwa kabisa. Yaani hata muda huu wa Valentine Day, tukielekea kwenye Valentine Day, unamuita baby kwa sauti nzuri kabisa ukipata mvinyo. Lakini nakuhakikishia pia hichi sio kilevi, ni burudani tu, na usiku utanipa matokeo. Mimi ni Sike Fredi Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na Abu Ramadhani Mr. Koti, lakini pia Salma Muhomba Sports Lady alikuwepo hapa. Nyuma ya kamera nikuibie siri ni Genius Jiz. Genius Jiz. Nataka nikwambie huyu ndo kameramani bora kabisa wa michezo katika kizazi hichi cha TikTok. Na lingine la kusema ni hivi, wacha nikae niseme, katika maisha yetu ya kawaida, ndugu yangu, ukipewa uongozi, ukipewa cheo, amini hiyo ni dhamana tu. Usinyanyase watu, usiwape watu maumivu wala usiwasononeshe watu wengi kwenye mioyo yao. Usiwaone ambao hawana nguvu. Ipo siku Mungu anaweza kuwainua sio na nguvu wakakuumiza ulipewa cheo kwa kutaka na ubabe. Acha udikteta kwenye maisha, ishi na watu vizuri. Mimi sina lingine, hadi wakati mwingine, chao.